Asante mama, kiongozi wa chama chetu, mitano tena, Samia ndo komando wetu, tunaweka bayana kushindaga ni jadi yetu, wapinzani mtajijua, Ikulu ndo nyumbani kwetu. Chama kimoja bara na visiwani, ndo namba moja, njano na kijani. Asa mama mama mama.
CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Lakini haya nataka kuwadhibitishia wana Bulela, tarehe 29 tukapige kura ya kutosha kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Nimepokea maombi hapa Bulela. Ombi la kwanza likizungumzia uhaba wa maji. Akina mama wamelipokea kwa majonzi na masikitiko makubwa. Inaonyesha tatizo kubwa hapa Bulela, swala la maji ni changamoto kubwa. Na hili limekuja, Daktari Samia Suluhu Hassan alifanya mkutano mmoja pale Kaliua, alituelekeza mimi na madiwani na viongozi wa Chama cha Mapinduzi tufikishe salamu kwa wananchi wake kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan bado yuko imara katika kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Niwaombe sana ndugu zangu wana Bulela, niwaombe kwa heshima na unyenyekevu, tarehe 29 tumpigie kura za kutosha Dr. Samia Suluhu Hassan, ili hapa Bulela maombi yenu mlioyaomba, mimi mkinipa kura niyabebe maombi yenu niyapeleke kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! CCM oye! Niwaombe sana wana Bulela, haya maombi yote mliyoyaleta kwangu na mmeyaleta kwa niaba ya wananchi wengi, mimi na Emmanuel Madulu diwani wenu, tunaomba tarehe 29 mtupe kura nyingi. Nakubaliana na maombi yote yaliyoletwa hapa. Ombi la maji katika ilani hii tunayoinadi ya mwaka 2030, Daktari Samia Suluhu Hassan amezungumza vizuri maji. Ameeleza tunavyo visima 45 vitakavyochimbwa katika maeneo ya vijiji. Kati ya vijiji ambavyo vimepangiwa kuchimbiwa visima virefu ni pamoja na kijiji chenu cha Bulela. Jipigieni makofi watu wa Bulela. Bulela mtapata kisima kirefu, Nyasa watapata kisima kirefu, Mwenda Kulima watapata kisima kirefu. Pale Sereli hawajapata kwa sababu ule mradi wa maji yanayoanzia pale Kidete unakwenda kuboresha kuhakikisha kwamba vitongoji vyote vya Sereli vitapata maji kutokea kwenye hicho chanzo cha maji. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan hajaishia hapo. Ametupa miradi ya mabwawa mitatu katika jimbo letu. Mradi wa bwawa la kwanza la Ichemba ambalo mpaka sasa hivi wakandarasi wako pale. Bwawa la Ichemba linafanya kazi maji yale katika makundi mawili. Kuna maji kwa ajili ya matumizi ya majumbani, lakini yapo maji kwa ajili ya umwagiliaji. Lengo la Dr. Samia Suluhu Hassan, wananchi wake tusisubiri mvua za masika, kipindi chote tulime. Tunajua wako wakulima wa nyanya, wako wakulima wa matikiti, wako wakulima wa mahindi, wako wakulima wa viazi na wako wakulima wa mpunga. Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kuibeba teknolojia ya wenzetu nchi zilizoendelea kama Brazil. Serikali imejipanga kuhakikisha kwamba inaweka mpango wa uchimbaji wa mabwawa ili Watanzania, wana Bulela, wana Bugalu, wana Ndailunde, wana Kashishi na wana Ulyankulu tuingie kwenye mfumo wa kulima kipindi chote. CCM oye! Wa ukanda wetu wa tarafa yetu ya Kashishi, bwawa kubwa linajengwa pale Kona Nne, na bwawa hilo litafanya kazi ya kusambaza maji kuyapeleka kwenye mashamba ya watu. Mtandao wa maji utatembea kwenda kwenye maeneo ya vijiji, lakini bado maji hayo mengine yatakwenda kwa ajili ya kunyweshea mifugo zetu na mengine yatatumika kwa ajili ya majumbani. Mnaweza mkamwona Dr. Samia Suluhu Hassan namna ambavyo kwenye maji amejipambanua. Analeta visima virefu, analeta maji ya Ziwa Victoria, analeta maji ya mabwawa, ili habari ya uhaba wa maji aweze kuiondoa ndani ya nchi yetu na ndani ya jimbo letu. CCM oye! Niwape moyo akina mama, mimi mmeniambia na leo mmejitwika ndoo, na Daktari Samia Suluhu Hassan atawaona.
Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua kupambana nalo. Ni kipindi tu cha muda, mpeni kura za kutosha. Tarehe 29 tujitokeze kwa wingi, tupige kura za heshima. Nakubaliana na msemaji mmoja aliyetangulia, kwa sasa tunashindana,